Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa niliyokutana nayo kwenye mahangaiko ya kutafuta utajiri. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 6. Eti nisioe mwanamke ambaye kwao amezaliwa mapacha. Kwa hiyo kila nikimpenda mwanamke lazima kwanza nimuulize kama ni pacha au la. Si watanishangaa. Kuhusu gari, eti niwe na gari bovu. Yaani kwenye jiji la Dar mimi tajiri niendeshe gari bovu? Hapana, kwa kweli lazima niwe na gari la kumuumiza moyo kaka James. Kubwa kuliko yote aliponiambia eti niwe na kesha usiku kucha. Mchana na lala, sasa hao nitakaokuwa nafanya nao kazi nao wakeshe kama mimi au? Hata hivyo nilimkubalia mganga kwa sababu nilikuwa na taarifa kuwa utajiri wa waganga wa kienyeji haupatikani kirahisi tu. Basi tukamalizana na mimi nikaondoka. Nakumbuka ilikuwa saa 10 alasiri. Njiani nilitaka kutupa kile kitanzi nikagairi. Lakini moyoni nilikuwa mzito kutekeleza masharti ya mganga ili niwe tajiri. Mwishowe nilisema acha nifanye ili nione. Basi niliingia Dar saa 4 usiku. Ajabu, siku hiyo niliwahi kufika. Moja kwa moja nikaenda nyumbani, niliweka kibegi changu kidogo nilichobebea nguo, nikatoka na kitanzi hadi mahali ili nikae kutafuta mto gani ambao nyakati hizo maji yanatembea na mto haujakauka. Niliupata. Nikaenda kukaa kwenye kijiwe kimoja cha kahawa nikivuta muda hadi saa 7 usiku nikatupe kitanzi mtoni. Zoezi hilo lilifanikiwa vizuri sana. Nakumbuka ilikuwa saa 7:30 nilikwenda kutupa kitanzi pale mtoni. Naamini kilienda na maji kwa sababu maji yalikuwepo. Asubuhi ilifika, nikawa na kibarua cha kwenda kuoga maji mchana kweupe kwenye makutano yanayopita watu wengi. Nilijifikiria sana. Ukweli nilisema miongoni mwa masharti magumu ni hili. Nikakumbuka na maneno ya mganga aliposema hivi: nitakupa dawa ya unga, ukifika Dar es Salaam, tafuta siku ambayo jua linawaka sana. Yaani hakuna dalili ya mawingu ya mvua. Sasa mchana wa saa 6 hadi saa 8 beba maji kwenye ndoo. Kisha tia dawa kwa kuichota kwenye ukucha. Kama huna kucha ndefu utachukua njiti ya kiberiti ndiyo utakayotumia kuchotea dawa. Kisha tia kwenye maji, yatabadilika rangi kuwa kama damu. Yale maji utayabeba hadi njia panda ambayo watu wanapita sana muda huo. Kama vile Kariakoo pale Msimbazi na Uhuru, au mataa ya Buguruni, au Mwenge mataa. Halafu wewe uvue nguo na kuoga hapo mchana huo. Uoge haraka na uvae na kuondoka. Sasa kama ndoo utaiacha pale pale sawa, kama utaondoka nayo sawa pia. Basi nilichukua ndoo yangu ndogo ya plastiki nikatia maji na ile dawa ya unga kwa kipimo cha njiti kiberiti. Ghafla maji yalibadilika kuwa kama damu kama alivyochelea mganga mapema. Niliitumbukiza ndoo kwenye fuko kubwa na kutoka nayo. Siku hiyo nilivaa pensi na t-shirt tu. Chini nilivaa sendozi za plastiki ili iwe rahisi kuvua na kuoga. Nilipanda daladala lakini sikuamua kwenda kwenye njia panda alizozitaja mganga. Yeye alitoa mfano tu. Mimi nilikwenda kushuka eneo linaitwa mabanda ya Brashi, nikatembea hadi kwenye mataa ya Chang'ombe. Nilivizia wakati magari yanatoka Kariakoo kwenda Temeke na kupitiliza kwenda Gongo la Mboto. Nikaingia katika nusu ya lami. Nikavua nguo kwa spidi ya kufumba na kufumbua na kuanza kujimwagia maji kuanzia kichwani Maana ndani ya ndoo niliweka kikombe cha plastiki cha lita 1. Nilijimwagia mara tatu tu. Nikavaa nguo na kutoka mbio. Nilitembea haraka kuelekea Chang'ombe VETA, sijui ndoo iliendeleaje nyuma yangu. Lakini jambo la kwanza ambalo niliamini mganga mzee Akilijeje alikuwa mkweli ni jinsi ambavyo sikuona mtu akinishangaa. Kila mtu alikuwa akiendelea na maisha yake. Nilipofika kituoni nilipanda gari nikarudi nyumbani nikiwa na amani kwamba tayari nilitekeleza masharti mawili ya mganga. Nilipofika nyumbani nilibadili nguo kisha nilikwenda kwa Moze ambako nilimkuta na Juli walikuwa kinitafuta toka jana yake. Maana nilipofika kwa mganga Akilijeje nilizima simu hadi narudi. Moze alisema alikuja hadi ninapoishi hakunikuta. Niliwadanganya nilikuwa nyumbani kwa baba kwa siku mbili na simu yangu ilizima chaji. Kitu ambacho nilianza kuamini naanza kufanikiwa. Juli aliniambia kuna mtu anataka kupelekewa tenga la nyanya kila siku asubuhi. Akasema atanikopesha pesa lakini nitamrudishia baada ya wiki moja ambapo nitakuwa nimepeleka tenga mara 7. Alinipa shilingi 20,000 akanipa na namba ya simu ya huyo mtu ambaye alisema ana biashara ya kuuza chakula Kinondoni. Mtu huyo nilipoongea naye alisema anataka tenga la nyanya liwe linamfikia saa 11 alfajiri. Siamini mambo yalivyokuwa yameanza kutendeka. Mzee Akilijeje alisema kuanzia saa 12 niwe ndani mchana kutwa. Usiku na kesha nikifanya shughuli zangu. Siku ya kwanza nilimfikishia tenga la nyanya yule mteja, nikiwa nimelinunua soko la Ilala. Faida niliyopata nilimrudishia Juli pesa yake siku hiyo hiyo. Halafu ndani ya wiki moja ambayo Juli ndiyo alitaka nimrudishie pesa yake, mimi nilikuwa na shilingi 250,000. Nakumbuka siku moja yule mteja wa Kinondoni alinipa namba za watu wengine wawili ambao alisema na wao wanataka kupelekewa matenga ya nyanya. Nilianza kuwa muuza nyanya mkubwa sasa. Nilipata tenda nyingine na nyingine. Mwishowe kuna wengine walinipa tenda ya kuwapelekea viazi mviringo. Wote walitaka bidhaa kwa muda mwafaka kwangu. Watu wa viazi niliwapelekea saa 2 hadi saa 4 usiku mwisho. Nyanya ilikuwa saa 11 alfajiri. Ndani ya miezi miwili mimi Matiasi nilikuwa nashika shilingi milioni 9 za mtaji na faida kila siku napata. Nilishika masharti yote, sikuwa nakula chakula kizuri. Sikuwa navaa nguo ya ndani wala kufanya starehe yoyote. Sikuwa nimenunua nguo mpya wala ya mtumba. Kwa sababu nguo nilikuwa nazo, swala la kuoa halikuwepo akilini mwangu kabisa. Nilisema nipate utajiri mkubwa kwanza. Biashara zangu zilikuwa ambazo mtaji wake nilianza na shilingi 20,000 tu. Kuna siku nilikwenda nyumbani saa 3 usiku, baba aliniambia ameambiwa mambo yangu ni mazuri. Nilicheka nikamwambia kuwa niliamua kupambana kama alivyowahi kunielekeza yeye mwenyewe. Wakati naondoka nilimwachia baba shilingi 100,000 za matumizi yake. Mama nilimpa 150,000. Baba alinisindikiza akinionya nisije nikawa napata pesa kwa kuua ndugu zangu. Nilimwambia hapana baba. Nakumbuka siku moja nilikwenda kufungua akaunti benki. Nilibeba shilingi milioni 17. Mle ndani ya benki nilikutana na kaka James. Akaniuliza nimekwenda kuweka pesa za nani, maana aliona nimebeba kibegi kidogo. Nilimwambia ni pesa zangu. Akaniambia we uliye tu utawahi. Akimaanisha zile pesa sio zangu, sikumjibu neno. Baada ya kuweka pesa nilirudi nyumbani kulala. Saa 1 usiku nikatoka kwenda kuanza biashara ya kusambaza viazi. Baadaye alfajiri nyanya.
Ndani ya miezi 6 nilikuwa na pesa nyingi sana. Kuna wakati nilihisi kuwa huenda mbali na kupata pesa za biashara, lakini huenda kuna pesa naletewa na mtu nisiyemuona kwa macho. Nasema hivi kwa sababu pesa ilikuwa inapanda kila siku. Zile shilingi milioni 17 nilizofungulia akaunti sikuwahi kuzigusa. Lakini nyumbani nilikuwa na shilingi milioni 9. Kwa baba nikapeleka shilingi milioni 10 kamili ili aniwekee. Ilifika mahali mimi nyumbani kuwa na shilingi milioni 15 haikuwa ishu kubwa. Mbali na benki na mbali na pesa zilizokuwa nyumbani kwa baba. Siku hiyo nilikaa mahali usiku kula chipsi kavu. Nikawa napiga mahesabu ya jumla ya pesa zangu. Nikapata shilingi milioni 99 na laki 3. Ni miezi 6 tu. Hizi pesa ni nje ya pesa za mtaji ambao nilikuwa nao kila mahali. Kila nilipopiga mahesabu kichwani sikuona sababu ya kupata faida kubwa kiasi kile. Faida ya shilingi milioni 99 na laki 3 kwa miezi 6 ni nyingi sana kwa biashara ya kusambaza viazi vya chipsi na nyanya tu. Nakiri zipo nyakati nilipopiga hesabu niliona kuna pesa zilikuwa zijulikani zilikotokea. Lakini nilikuwa nazo ndio pesa za mauzauza. Sasa kwa kuwa na pesa nyingi kiasi kile, nilianza kuajiri vijana ili wawe wanafanya kazi ya kusambaza viazi na nyanya sehemu mbalimbali. Nikiwa nawasiliana nao kwa simu usiku kucha kuwapa maelekezo. Lakini ilikuwa ikifika saa 12 asubuhi nazima simu. Siwashi tena hadi saa 1 jioni, halafu naoga na kutoka kwenda kutembea na kukutana na watu wangu wa karibu. Niseme jambo moja, shetani ni mbaya sana. Kama nilivyoanza kusema kabla ya kuanza kusimulia mkasa huu kwamba tamaa ni mbaya na tamaa dereva wake ni shetani. Siku zote shetani amekuwa akitafuta mazuri ya mtu kuyageuza kuwa mabaya. Hata kama mazuri hayo yatatoka kwake, badala ya kuyaboresha atahakikisha yanageuka kuwa mabaya. Tayari benki nikiwa na shilingi milioni 100 na nilianza kufikiria kujenga. Ni wazo zuri sana nasema. Mtu ukipata pesa kiasi hicho ukiwaza kujenga kuna kosa? Si ndio watu husema ni akili, ni busara, ni hekima. Lakini mimi nilianza kuwa mlevi. Kitendo cha kuwa huru usiku kucha nikiwa natembea huku na kule, nilijikuta nimekuwa mlevi wa kupindukia. Nilianza kunywa pombe za bei mbaya. Niliweza kuanza kunywa saa 3 usiku hadi saa 11 narudi nyumbani. Mbaya zaidi niliona kunywa pombe na wanawake wazuri ndiyo ilinoga sana kwangu. Nilikuwa na kunywa pombe mimi nikiwa nimezungukwa na wanawake hata 3 hadi 5. Walikula juu yangu. Walilewa juu yangu na pesa za supu asubuhi niliwakatia. Niliporudi nyumbani vijana walikuja kuniletea pesa nyingi tu za mauzo ya bidhaa. Kwa hiyo maisha yalikuwa rahisi na laini yani. Siku moja Juli alitaka kuonana na mimi, alinipigia simu kuanzia saa 7 mchana hadi saa 12 jioni, akanipata saa 1. Nilimwambia tukutane mahali ambapo yeye alitangulia kufika. Nilimwambia aagize chochote, akaniuliza kama nini, nikamwambia, ndugu yangu, agiza unachojisikia kula au kunywa. Nilifika pale mahali na kumkuta Juli ameagiza bia za nyumbani Tanzania. Nilimsema sana, akabadili akaagiza wine. Baada ya muda mrembo mmoja katika wale ambao nilikuwa na kunywa nao alinipigia simu. Nikamuita nilipo. Juli alipomuona aliniuliza kama ni mwanamke wangu, nikamwambia we mdake tu. Juli akamchukua. Nakumbuka siku hiyo alikwenda kulala naye hadi asubuhi. Wakati Juli anamsindikiza mwanamke huyo, mimi nilikuwa narudi kulala.
Ilikuwa ni ajabu kwa Juli kuona jinsi ninavyotumia pesa kwa fujo. Halafu usiku kucha bila kujua kipato changu ambacho nilikifanya kwa siri yangu na mzee Akilijeje aliyenitengeneza. Kwenye manywaji ya kila siku, siku hiyo Juli alinishauri ninunue gari la kutembelea. Alinionya tabia yangu ya kutembea usiku mwingi kila siku ni hatari. Bora ununue kigari cha kawaida. Usiku kuna mambo mengi ndugu yangu, aliyesema Juli. Nilikubaliana na maneno yake. Nilimpa kazi yeye ya kunitafutia gari, nilimwambia liwe zuri. Onyo la mganga niliachana nalo. Siku mbili mbele nilipata gari. Gari lilikuwa aina ya Mitsubishi Pajero. Juli ndiye alikuwa akiliendesha. Tulikwenda popote hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sikufuata masharti ya mganga kwamba nisiponde raha. Nilikuwa najiuliza nisipoponda raha nani ataponda raha na pesa zangu. Sikuwa na mke wala mtoto. Ilifika mahali nilianza kutoka nyumbani saa 11 jioni kwenda kuponda raha. Dereva Juli alikuwa akinifuata nyumbani kunichukua. Sikuwa namlipa mshahara wowote, bali tukiachana nilimkatia pesa ya kutosha. Hadi shilingi 100,000 nilikuwa nampa. Na kama nilivyosema, shetani siku zote hugeuza mazuri kuwa mabaya. Kidogo kidogo na taratibu pesa zilianza kupungua. Baadhi ya wateja walisitisha kusambaziwa bidhaa. Hata nilipotafuta wengine hakuna alikuwa akitaka mzigo. Ilikuwa kidogo kidogo. Pole pole nilirudi chini. Ilifika mahali hata kulilea gari, yani mafuta na matengenezo mengine, niliona ni kumaliza pesa. Nikaliuza kwa bei ya kutupa kabisa. Nilianza kutopokea simu za wanawake niliokuwa nalewa nao. Mtu niliyeshindwa kumkwepa ni Juli tu, maana alipajua nyumbani. Lakini ilifika mahali yeye ndiyo alianza kunikwepa mimi kwa sababu nilikuwa namsumbua kwa kumwambia anitafutie mtu anikopeshe pesa za mtaji nitamlipa kwa riba. Kiufupi nilirudi nilikotoka. Nilikuwa kama zamani. Matiasi mimi nikaendelea kuomba pesa ya kula. Baba aliumia sana. Nakumbuka siku moja aliniuliza chanzo cha pesa ambazo ziliisha. Nilimwambia ukweli kwamba zilitokana na uwezo wa mganga Akilijeje. Baba akaniambia, nilikuambia siku ile tafuta pesa halali. Nikakusimulia uwezo wa kaka yako ulipo, kwamba watu wanasema anaua ndugu. Haya, wewe labda hukuua ndugu, lakini hayo masharti ambayo umevunja huoni kwamba ulikuwa unajifunga kwenye maisha ya kishetani? Wewe ni mtoto wa kike, mpaka unaambiwa utembee bila kuvaa nguo ya ndani. Unaambiwa usile vizuri. Unaambiwa usifanye kazi mchana na wewe ukakubali. Anza upya Matiasi. Naamini bado Mungu yupo na wewe. Baba alinisomea risala hiyo. Kuanzia siku hiyo mimi sijawahi kuwa na moyo wa kutafuta utajiri kupitia njia ya mganga wa kienyeji. Nilikoma mwenyewe na sasa nina duka kubwa tu linaloendesha maisha yangu. Sina masharti yoyote. Nakula chakula ninachokitaka. Navaa nguo za kisasa. Nalala usiku kama binadamu wengine, naamka asubuhi kama binadamu wengine. Labda niwe naumwa. Hata wale watu wenye mawazo ya kwenda kwa waganga kutafuta utajiri na waambia wasijisumbue. Ni mahangaiko tupu huko. Wapambane kivyao vyao. Mungu yupo na wao. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.